Waziri wa zamani wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Anna Tibaijuka amemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutumia hekima iliyomwongoza kutangaza sera ya 4R kumwachia huru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa sababu kesi hiyo haikamiliki. Kupitia ukurasa wake wa X leo Julai 13 ya mwaka 2026 amesema, Dr. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, naendelea kukushauri kwa dhati Tundu Lissu aachiwe huru kwani kesi haikamiliki. Hekima na busara iliyokufanya kutangaza sera ya 4R mara ulipoingia madarakani ikuongoze tena katika jambo hili. Simulizi hizi za kutisha za vyombo vya habari vya kimataifa zimeibua hisia kali hasa kwa vijana, hata kwa wazee. Tumekumbushwa kadhia za Operesheni Sogeza iliyounda vijiji vya ujamaa mwaka 1974 na mwaka 1976. Taarifa hizi zinaathiri ukubwa taswira ya taifa letu na maslahi yake. Athari ni kubwa. Tutafute mwafaka kupitia uwajibikaji na maridhiano. Tuwe na hofu ya Mungu na kutambua miujiza yake, mfano wa risasi 16 kushindwa kukomesha uhai, ingawa maumivu ni makubwa. Tutubu na tusali, tuliombee taifa letu, kila mtu kwa imani yake, alisema waziri wa zamani wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Profesa Anna Tibaijuka.